Nimeuliza tena, unapigiangwa simu na either mama yako ama watoto siblings zako wanakupigianga simu?
Waambie ulipigiwa, waambie hivyo.
Nimeuliza Kush, yeye ndo ananijibu maswali.
Mi sijaiona.
Mwambie we ulipigiwa simu. Si unaongeanga ama uongei? Si wajibu, achana na wao babe.
Unapigiangwa simu ama upigiangwi simu, Kush?
Achana na wao. Sina
Mi sijaiona.
Madam, mbona inakaa ni wewe unamjibia maswali?
kwambia uachane na wao. Usijibu. Eh, lazima nitamjibia.
Nimemuuliza yeye swali na nataka
Madamu,
Ha?
nijibu.
nilikwambia huyu mwanaume amewekwa kwa chupa.
Jibu
Unaona? Unaona sasa umejionea?
Kush,
Hey!
ati chupa,
nisaidie simu yako Kush.
Umejionea?
ati chupa.
Nisaidie simu yako.
Gani?
Si hii simu umeshika. Si hii ni yako simu umeshika?
Hii.
Eh.
Hii ni ya job hii.
Eh, but si ni yako?
Ah.
Si yako aje na ni ya job. Okay, ni ya job gani?
Hii nimenunuliwa na my dear.
Usidhubutu kupeana.
Nataka hii si ndio unatumiaga kwa kazi zako?
Babe nimpe.
Ah, usimpatie. Ya nini?
Hey.
Unampatia? Ni si mimi ndiye nilikununulia?
Sinashindwa. Hii siwezi kukupatia.
Usimpatie. Eh, weka.
Hey. Madamu, umejionea?
Utafanya?
Okay, mimi acha ni Madam Joyce, mimi sina ubaya.
Utafanya?
Na kama venye ulisikia nimesema mimi sina ubaya. What I want to see, kama Kush huwa ana receive calls kutoka kwa wazazi wake.
Simu yako.
That's the only thing yenye nataka kusikia, kuona. At least pia tuna prove kwa wale wenye maybe wazazi wake hata wako hapa wana watch. That's what I want to do. Kush, nahitaji simu yako na pia madam nataka simu yako. Kuna ile information yenye tunataka kujua. Ndo hata at least huyu akienda, si ametumwa na wazazi wa Kush. Actually, I want you to call mama yako kwa hiyo simu sai sai. Nisaidie simu yako Kush.
Utapeana nikisema.
Leta simu, leta simu. Nataka kuangalia. Nataka kuangalia. Si umesema mama yake ana stop. Si mama yako umesema mama yako akupigiangi simu.
Simu mimi ndiye nilinunua hii simu.
Na sijakataa.
Kwani lazima mamake ampigie simu?
Na sijakataa. So uko against hata mama yake kumpigia simu.
Eh, kwani iko nini?
Kwa nini?
Hai, mimi ndiye niko na Kush na mimi ndiye kumwambia vile anafaa afanye.
Mbona uko against mama yake kumpigia? Mbona unamcontrol?
Mimi ndiye lazima nimcontrol.
Why?
Usitake kujua pia wewe.
Nisaidie simu yako madam.
Sikupatii simu yangu.
Give me your phone, give me your phone.
Sikupatii. Na kama unataka nikupatie pia wewe upatane na mambo, sitakupatia simu.
Mambo kama gani? Kwani unatutishia?
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Unatutishia?
Yeah.
Nataka tu simu yako dakika moja, 1 minute, at least niangalie phone calls zenye zina go through.
Madam, nikikupatia simu yangu, yale mambo utapatana nayo pia wewe.
Haina shida, haina shida, no problem. No problem. Nisaidie simu yako madam. Give me your phone.
Simu yangu ni hii, but mimi simu yangu iguzaguzangu ovyo ovyo.
Leta. Ni sawa, si ni sawa?
Simu yangu iguzaguzangu ovyo ovyo.
Ala, ni sawa. Niwekee password. Niwekee password ya simu yako.
Hey.
Niwekee password. Sijui ni password ama ni nini.
Simu yangu wachana nayo madam.
Niwekee password.
Wachana na simu yangu. Kama huyu mwanamke ndiye anataka kukuonyesha eti simu, eti masimu masimu.
Eh.
Sasa umetoka kwa huyu umekuja kwangu, si ndio?
Niwekee password tafadhali.
Siwache ukweli ujulikane.
Shika, shika. Hiyo information yenye unataka kufichia Mama Kush ati asikuwe anapiga simu, amesema hata mumemblock.
Mi sieki.
Actually, you've blocked her.
Tumemblock.
Shika, shika jamani, uniwekee simu juu ya wakati pia. We don't have all day kushinda hapa. Niwekee password ama pattern.
Hii wachana nayo. Yenye utajionea hapa utaona mambo makubwa.
Leta. Sawa, ni sawa sawa. Ni sawa sawa.
Mambo utayaona.
Acha tuanze na this one ya Kush.
Kwa sababu huyu ndiye amenianza. Anakuja kusema mi niko na bwanake.
We.
Mi niko na bwanako.
Umeanza na nani? Mi tuliita Kush.
Ati niko na bwanako.
Tuliita Kush. Wewe ndio Kush.
Kush, Kush. Kush ni wangu, kila mahali akienda tunaendanga na yeye. So ukae ukijua hivyo.
Umesema Kush anapigiangwa simu hachukui.
Ehe. Eh, achukuangi simu.
Na mbona alichukua yako leo?
Juu alikuwa amesikia mtoto ni mgonjwa.
Ile masaa zingine umwambiangi kuhusu mtoto.
Kush.
Tunamwambia.
Kush hapa naona you don't receive calls. Kwa missed call, umesave mama yako kwa simu yako?
Ah, sijibu kitu.
Haujasave mama yako?
Sijibu.
Mi simjui.
Usijibu.
Jamani, this is, I don't know.
Usijibu.
Hapa inaonekana Kush, mimi hata hapa kitu naona missed calls, missed calls hapa, missed calls.
Usijibu.
Naona anachukuanga tu za babe. Huyu ndo babe.
Babe.
Ama babe ni nani?
Eh, ni mimi. Ana mwingine.
Si unaona?
Mwingine, hana mwingine.
Sina mwingine.
Missed calls hapa ni za babe peke yake zenye ana receive, hizi zingine.
Na uharakishe ulete hiyo simu.
Relax madam.
Hebu weka namba ya mama yake hapo tuone kama amemblock.
Uharakishe. Timama.
Unajua namba ya mama yake?
Eh.
Hebu iweke.
Na hii simu hafai kushinda akiguza simu.
Hata ukicheza na wewe hiyo simu sitakupea tena.
Ah ah, ngoja.
Unajua hiyo simu mimi ndiye nimenunua.
Hata kama ni wewe umenunua.
Mimi ndiye nimenunua hiyo simu.
Leta, niweke namba hapa. Niweke namba ya huyo mother in law.
Mimi ndiye nimenunua hiyo simu.
Hata tunaweza mpigia. Tumuulize the last time aliongea na son in law wake ilikuwa lini. Hebu kidogo weka hapo sasa.
Mimi ndiye nilinunua hiyo simu.
Ni hivyo mpigie.
Hii ndo ya mother umeblock mother in law mbona na mother in law ni wako hata ni si wako ni wa huyu.
Eh.
Mbona umeblock?
Kwani ni nini? Hata akimblock. Hai?
So uko tu okay, bwana yako asiongee na watu wengine.
Niko sawa. Ya, niko sawa na hata we nilikuambia simu yangu hizi simu kuguzaguza itakuletea shida.
WhatsApp, Kush hana WhatsApp.
Nilikwambia. Ana ya nini? Ya nini akiwa na ako sawa.
Madam,
Hapa sioni WhatsApp, there is no WhatsApp here.
Ti madam. Ako sawa.
Sijui ni nini unaendeleza madam.
Simu yangu nilikwambia usiguze madam.
Niwekee hii yako password. Niwekee niangalie kenye naangalia.
Nilikwambia simu yangu achana nayo.
Ni sawa. Tunataka kuangalia information tunataka. When we are done, I'm going to give you back your phone.
Simu yangu wacha nikufungulia lakini chenye utaona wewe.
Do that. Ni sawa.
Chenye utaona.
It's okay. It's okay.
Hayaye. Chenye utaona utajua. Nimeshinda nikikukanya na hiyo simu.
Sasa unakataa na simu ya nini?
Mi ndiye najua.
Unakataa nayo ya nini? Mi ndo niliwaita hapa na hata sikukuita wewe.
Mimi ndiye najua. Na sasa kwanza wewe.
Niliita Kush, ukakuja.
Eti Kush.
Ulikuwa unakuja kufanya nini?
Kush mahali pote Kush yuko mi niko.
Aha, madam. Nataka mnyamaze. Nikiangalia missed calls. Missed calls hapa naona.
Nakwambia hii simu acha kuishinda ukiitaptapa hapo hivyo.
Si mimi ndo najua kenye natafuta.
Wacha kushinda.
Relax.
Nimekwambia hii simu itakuletea shida madam. Na mimi nimekwambia na usikii.
Kuna hizi missed calls. Okay, so huyu umemsave Kush.
Huyu naye ni nini? Huyu naye anachungulia nini?
Kuria. Unaitwa Kuria? Wewe ndo Kuria? Kuria ndo jina yako?
Kushman.
Na
Kushman. Amekusave Kuria. I want to some hizi messages na wewe.
sawa.
Hebu tusome.
Kuria.
Hey.
Wacha kushinda ukinini simu yangu.
Utanidunga macho we.
Kwa nini?
Nimesema mrelax.
Sasa ndio na
Mrelax.
Acha tusome message.
Hey.
Acha tusome message. Tulikuja hapa kujua ukweli.
Unasoma message, simu yako iko wapi?
Mnyamaze.
Tulikuja hapa si yangu.
Hii simu ni yako.
Mnyamaze nimalize kusoma.
Hii simu ni yako.
Sawa madam Joyce, unyamaze nimalize kusoma kenye nasoma.
Soma.
Okay, sawa, soma.
Naona Kush hapa mnaongeaga sana na Kush. Kush ndo huyu sasa.
Yeah.
Kuria, umemwandika Kuria. Okay. Then kuna this number yenye ina pop hapa sana. Kwa missed calls naona Kathonzweni.
Kathonzo.
Kathonzweni.
Sasa huyu sasa
Nyamaza. Kathonzweni, sijui nani umesave Kathonzweni. Muliongea na yeye jana, Kathonzweni amekupigia 3 missed calls. Kwa SMS hapa naona forward, umeforward messages kwa Kathonzweni. Actually these are M-Pesa nini umeforward kwa Kathonzweni.
huyo ni rafiki yangu na uachane na kushinda.
Ni sawa.
Wacha kuchunguza simu yangu.
It's okay.
Mbona unachunguza simu yangu?
Ni sawa. Acha tuingie kwa WhatsApp, we see what we're going to find here WhatsApp. Acha tufind huyo Kathonzweni.
Huyu naye nini anachungulia simu yangu?
Madam, nimesema unyamaze.
Simu ni yake. Kwa nini
Nimesema unyamaze.
Unyamaze.
anachungulia simu yangu?
Mi ndo niliwaita, nyamaza.
Unyamaze.
Ulituita.
Eh. Nyamaza.
Kathonzweni, nyamaza madam, ama nikutume nje saa hii.
Mwambie acha kuchungulia simu yangu. Mwambie acha kuchungulia simu yangu.
Akichungulia kwani amekula simu?
Kwa nini unachungulia simu?
Okay, acha niendelee na kazi nilikuwa nafanya. Kathonzweni, tukisearch hapa Kathonzweni. Okay, so huyu ni mtu umesave Kathonzweni?
Yeah, ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako? Okay, sawa.
Hebu ona hiyo message iko hapo juu.
Ndo nataka kusoma. So Kush haruhusiwi kukuwa na WhatsApp, lakini wewe uko na WhatsApp.
Yeah.
Okay, sawa. Mulikuwa umeongea na mama yako, my dear mom.
Kuna huyu vile anakondoa macho.
Madam, unyamaze niongee.
Vile anakondoa macho.
Unyamaze.
Mwambie asichungulie simu yangu.
Ni nini mimi niko na simu yako? Ni mimi niko na simu yako?
Eh, uache kuchungulia simu.
Nitachungulia.
Nyamaza.
Tuangalie sisi wote.
Unyamaze. My dear mom. So mulikuwa mmeongea na mama yako asubuhi.
Yes.
That is okay, my dear mom. Naona mmeongea hapa mkiongea sijui mambo ya shamba. Okay. Unatuma pesa, akakwambia zimefika ngapi? 2.2 M.
Yes.
Akakwambia by Friday.
Yeah, mimi ni mali.
Nyamaza, nyamaza.
Ukiniona hivyo ndio maana huyu mwanamke ananionea wivu.
Ukamwambia by Friday. Madam Joyce, nyamaza. Keep quiet please.
Ndio maana huyu ananionea wivu.
Mimi sio kush. Kalia
Shida yenu ni shida yako
Unasikia
kush lakini sio mimi.
ni gani?
simu yangu inasoma 2 point.
Haina shida.
Rudia tena 2 point.
Nyamaza nisome message. Utanyamaza nimalize kenye natafuta?
Madam, angalia hiyo message.
Hakuna kitu na mimi ni msicheze na mimi. Hata we manda, mimi sitaki msicheze na mimi.
Umemaliza? Are you done talking?
Bado sijamaliza. Mwambie umeona 2 point
Acha basi nimuoneshe. Relax, nimuoneshe information.
na asione, umwambie tu asikie.
Na utanipea rules hapa tafadhali.
Anadhani kila mtu ni kush. Sio kila
Na
Hakuna haja ukuwe umeshikilia bwana wa wenyewe
mtu kush.
usishinde ukitaja kush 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 kush.
kwa mambo za gizani. Nyamaza, nyamaza madam. Niendelee. Akakwambia 2.2. Ukamwambia nitatuma by Friday. Akakwambia ungekuja at least mkuje na survey. Oh, so huyu ni mamako mnaongea naye mambo ya shamba. Then naona pia Kathonzweni muliongea na yeye asubuhi, was it asubuhi? Mumeongea na Kathonzweni.
Achana na hizo zingine.
Kathonzweni, aha.
Wachana na hizo zingine.
Wacha nimalize kusoma message.
Wachana na message zangu zote.
Si umesema nimsomee message zako aone venye uko na pesa?
Ya pesa pekee, ajue kush ana shida.
Haya, haya.
Kush anakulanga na anakunywa.
Kathonzweni amekuuliza kunaendaji, ukamwambia ni kama hakuendi venye tulitarajia. Akakuuliza unarudi?
Hey.
Ngoja.
Ati hey.
Akakuuliza
Hey.
Kwa
ni mnyamaze nimalize kusoma messages or I'm going to send you out. Sawa madam?
Sawa.
Ndo hapo penye amekwambia kunaendeaji, ukamwambia mambo si mazuri. Akakuuliza utarudi? Ukamwambia labda nitafute wakati kwa sababu saizi sina sadaka.
Wacha.
Akakwambia unaweza ngoja relax, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Wacha. Wacha na simu yangu madam. Wacha na nilikwambia yale utapata kwa hiyo simu.
Akakwambia ukasema una sadaka. Amekwambia nini? Unaweza kuja hata na ile yenye kidogo uko nayo. Ukasema nyeusi ama nyekundu.
Na hii ndio imefanya. Hii ndio imefanya mambo zangu.
Ukasema nini? Ukasema nini?
Hii
Ngoja,
Hey, we.
ndio imefanya mambo zangu zijulikane.
ngoja, ngoja,
Kwenda.
Huyu.
ngoja, unyamaze, unyamaze
Ni maombi ya Mungu, ni maombi.
Ati
nimalize.
Ni maombi.
maombi. Wewe unajua maombi wewe?
Ni maombi.
Wewe unajua maombi?
Ni maombi.
Nyamaza.
Ni maombi.
Umemwambia nini?
Shame on you.
Ni maombi.
Umemwambia nini?
Huyu ndiye amefanya.
Nyeusi ama nyekundu ni nini mnaitishana?
Ni maombi. Ni maombi.
Usitake kujua.
Nyeusi ama nyekundu. Ukasema I hope this time itakuwa stronger. Kuna vile anafikiria sana kuhusu familia yake.
Na hii ndiyo imefanya.
Ngoja.
Hey.
Hii mwanamke imeparara ndiyo imefanya
Akakwambia
Ebu songa
mimi.
ngoja, relax madam, unapanga venye unaenda kuwekea bwana wenyewe madawa.
huko. Mimi usiniletee ujinga yako.
Hata nilimwekea kitambo.
Wacha hii conversation tena hata ni kubwa. Unataka something strong. Akakwambia mimi kama Ndala kazi yangu nzuri. Akakwambia, ukamwambia na kuaminia, nataka iwe stronger than the other one. Amekutumia hadi sample. What is this? Jesus.
Guy!
Na hii ndio imefanya.
Ngoja, ngoja,
Wewe.
Nitawachukulia hadi na huyo mtoto wako.
ngoja. We madam, ebu ngojeni, ebu wacheni kupigana,
Ngoja.
Hiyo ni picha ya mtoto wangu.
wacheni kupigana. Una ngoja,
Hiyo ni picha ya mtoto wangu.
Nitawamaliza hadi na mtoto wake.
ngoja,
Hiyo ni picha ya mtoto wangu.
Nitawamaliza hadi na mtoto wake mimi.
ebu wacheni kupigana.
Nitawamaliza hadi na mtoto wake.
Yaani una threaten, unatumiana picha ya mtoto wenyewe.
Hiyo ni picha ya mtoto wangu.
Ngoja madam, relax.
Wele.
Atafanya,
Ngoja
utadu, utafanya aje?
madam,
Pesa ndio inaongea.
Jesus.
Pesa ndio inaongea.
Uchawi yako imeisha leo. Uchawi yako imeisha leo.
Lakini kush huendi na yeye.
Simtaki hata.
Ngoja.
Na hata huyo mtu
Simtaki.
Mbona uko na picha ya mtoto wenyewe umetumiana kwa Ndala? Mnataka kusacrifice mtoto wa wenyewe?
anasema.
Why are you doing this? Jesus. Blood of Jesus. Mbona uko hivyo madam?
Na huyu ndiye amefanya.
Wewe, hebu songa huko.
Kwa nini? Kwa nini?
Songa huko.
Shame on you.
Blood of Jesus.
Nakuja. Usicheza na mimi.
Nicheze na wewe nini? Umalize nani?
Nitawamaliza nyote na hadi na watoto wako.
Sawa, tutaona.
Nitawamaliza nyote.
Tutaona.
Na hakuna kitu utafanya.
Hiyo ni kazi ya maombi. Ulikuwa unajua yote itajulikana?
Maombi, maombi, maombi my foot.
Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua yote itajulikana?
Maombi my foot.
Ulikuwa unajua?
Ngoja.
We, jiheshimu.
Ngoja. Na uache kuniguzaguza.
Hapana, hapana, sitaki mpigane.
Uache kuniguzaguza. Shame on you.
Kwenda huko.
Madam, acha tu nikuulize kwa upole. Sawa sawa, keti hapa tafadhali.
Okay.
Sit down.
Sit down tafadhali.
Hey, unaniitia vitu za nonsense kama hizo.
Nikuulize, nisaidie hii simu, nisaidie simu yake.
Nonsense ni mtoto wangu.
Nisikia tena ukini
Unataka kuua mtoto wangu vile uliua wako?
Ngoja, relax.
nitawamaliza wote.
Ebu nikuulize, hii picha umetumiana na Ndala, picha ya huyu mtoto mwenye amekuwa hapa. Guys, I don't know what is happening.
Hey.
Madam, what have you been plotting? Umekuwa ukipanga nini? Hii ni picha ya mtoto wenyewe. Una bargain kupewa madawa, upeane mtoto wenyewe kama sacrifice.
Imagine.
Umemtumia hadi picha. Why would you do that?
Mimi sina watoto. Nikitaka kumaliza nitamaliza.
Sasa unamaliza watoto wenyewe na kutaka mambo zako za dunia ziendelee.
Hey. Sina, nikitaka nitawamaliza wote. Na hakuna kitu mtafanya.
Huyu ni mwanaume wa wenyewe, umempumbaza, anaona hata bibi yake akipigwa hapa amenyamaza.
Haezi akafanya kitu, atafanya.
And you're okay with it.
Yes.
Jesus.
Yes. Yes. Na hakuna kitu yenye mtafanya. Na tunaenda na yeye na nitawamaliza wote. Huyu akiwa mmoja wao, huyu akiwa mmoja wao.
Wacha madam, staki vita.
Huyu akiwa mmoja wao. Unakuja kunianika.
Staki vita.
Ulikuwa umekuja ndio unianike.
Kukuanika nini?
Ulikuwa umekuja ndio
Kukuanika nini? Hiyo ni
Unajua yake?
unianike.
maombi ya Mungu. Mungu alalangi.
Maombi, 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 maombi my foot.
Mungu alalangi. Shetani.
Wah, wah.
Takataka ya mwanamke, hauna
Ati.
Blood of Jesus.
adabu.
Hey, shame on you.
Hauna adabu.
Tutaenda na kush.
Unajua,
Na tutaenda na hutaiwaona tena.
Twende home. Achana huyo.
Tutaenda.
acha tuseme, unajua mambo ya Mungu ina
Twende home.
Sisi tutaenda.
happeningi bila sababu. Ngoja, madam, ngoja niongee. I don't know, mambo ya Mungu ina happeningi hivyo tu.
Kama hii kitu ndio mlikuwa mmetuitia Kush, tutaenda.
Tulipigia Kush simu. Unajua hukuitwa. Ulikuwa umemuita huyu?
Sikumuita, niliita Kush na akajileta.
Kush aliitwa, umejileta mwenyewe.
Naye akae akijua mahali Kush hako mimi lazima niwe.
Sawa.
Mahali Kush hako niko. Na tutaenda.
Hata moto mtachomeka pamoja.
Tutaenda. Tutaenda. Madamu sisi kama hiyo ndio ulikuwa umetuitia, si tunaenda.
Hatuwezi kuachana na huyu. Ukiniita lazima nikuje na yeye.
Mnaita Kush. Mlikuwa mnamuita ndio?
Sawa.
Ndio, mkidhani atakuja peke yake.
Tujue ukweli, si tushajua ukweli. Umechukua picha ya mtoto wangu mmetuma kwa mganga. Hauna aibu.
Mbona unafanyia bibi yako hivyo?
Huyo na
Fanyia hivyo. Na kuna kitu utafanya.
oka kichwa. Ndio wangu.
Ho, ho. Mwambie. Mwambie.
Hii ni shetani hii.
Madam, nataka ujue kitu moja hapa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na hakuna venye mambo yako itaenda vizuri wakati unaharibu watoto wenyewe na kuwatoa sadaka. Ama wakati unatoa watu an innocent child.
Nitawatoa.
Huyu mtoto muona venye afya yake imedhoofika hapa. Mama yake amekuwa akisema anaenda hospitali. Unadhania yeye anasikiaje? Wakati umechukua bwana yake umempumbaza, wakati umechukua mume wake umempumbaza, at the same time unataka kutoa mtoto wake kafara.
Mimi sina. Pia mimi sina.
Why would you do this?
Pia mimi sina watoto.
Watoto wako wako wapi?
Sisemi.
Hii ni simu ya Kush. Simu ya Kush.
Isi
Hapa ni missed call ziko. Missed call zimejaa hapa. Watu wamempigia simu, hachukuagi simu.
haezi akashika kwa sababu nilimwambia asiwahi kashika simu yeyote.
Mama yake umemblock.
Na ile siku utashika hata
Sababu ni ipi?
Siwezi, siwezi.
wewe. Utaishika simu wewe? Udhubutu kushika simu. Hata wewe utanijua.
Siwezi.
Amewekwa kwa chupa hata hajielewi.
Chupa. Unajua vile watu wanawekanga kwa chupa wewe? Unajua vile watu wanaweka kwa chupa?
We, mimi usiniletee ujinga.
Unajua?
Usiniletee ujinga wewe.
Unajua?
Usilete ujinga we mama wewe.
We.
We. Enda ukachukue mandawa yako na huko.
Mama, nimekwambia wacha kuniita mama.
Wewe ni mama. Wewe ni mama, si unaweka kijana mdogo.
Wacha kuniita mama. Huyu nitamfanyia kitu. Madamu huyu nitamfanyia kitu.
Nifanyie.
Sitaki watu wakasirikiane hapa, although naona watu wamekasirika, lakini mimi Joyce nakuomba na nakusihi. Na nakuomba mbele ya Mungu, na hii kitu tunaenda kuiweka hata kwa maombi. Ujue ukienda na ukirudi utakuja hapa kutuomba msamaha.
Maombi.
You're going to do that.
Maombi.
Utarudi hapa kuomba huyu mama msamaha.
Ai, nijipate.
Magoti iko, tunapiga magoti.
God forbid. Nijipate.
Sawa.
Nijipate nikikuomba msamaha. Mimi nikuombe msamaha.
Utashangaa sana. Utashangaa sana.
Siwezi. Mimi nijipate nikikuomba msamaha.
Utaniomba. Mbona usiniombe?
Nijipate. Ndio nini?
Ulikuwa unajua yote itajulikana.
Ndio nini?
Ulikuwa unajua?
Sasa imejulikana, imefanyika nini?
Huku unajua. Hakuna kitu imefanyika.
Hakuna kitu utafanya,
So unaona ni
Ngojea, ngojea utaona.
nitawamaliza.
kama unaona hii mambo ya yenye unafanya ya kishirikina ndio iko na nguvu sana kuliko mambo ya Mungu.
Nitawamaliza, nimesema nitawamaliza wote.
Na we before hata uwamalize.
Hiyo picha umeiona, hiyo picha. Hiyo. Koja.
Yaani unapiga biashara mtoto wa wenyewe. Unatumiana kafara mtoto wa wenyewe. That's an innocent child. Why would you do that?
Nasijali, nasijali.
Na sijali, na hiyo ni kionjo. Hiyo picha mmeiona, hiyo ni kionjo. Na wewe udhubutu simu yako tena kuguzwa, utaniambia. Tunaenda na yeye na hakuna kitu utafanya.
Utashangaa sana akiwa amerudi kwake na
Nini?
Unajua ujui
Arudi
kuhesabu.
mambo ya Mungu.
wapi?
Unajua ujui mambo ya Mungu venye ina happening.
Ai, hata hiyo yenye nafanya. Hiyo iko na nguvu.
Hiyo ndio iko na nguvu sana.
Iko na nguvu.
Sawa.
Unajiaminia?
Kama ingekuwa na nguvu hangekuwa hapa. Na vile amechakaa.
Ni nani ame
Umechakaa. Ona, hii ndio nywele hii. Hii imechakaa.
unajiona we kweli?
Pesa.
Nguvu za giza huwa zinafika mwisho. Na sasa naona zimefika mwisho. Zitafika mwisho.
Zitafika mwisho.
Na Kush atarudi kwake.
Wewe ndio utafikisha. Atarudi akienda wapi?
Ulikuwa unajua kama itajulikana?
Utangoja sana. Utangoja sana.
Usijaribu kuniguza wewe.
Utangoja sana.
Usijaribu kuniguza wewe.
Utangoja. Utangoja sana. Kush hakuna mahali anaenda na huyo mtoto wako anawamaliza nyote. Familia mzima. Familia mzima. Na hakuna kitu utafanya.
Sawa.
Na hakuna kitu utafanya. Na mimi msiwahi ita Kush. Eti unakuja kunianika. Unakuja kunianika ukiwa kama nani?
Ushaanikwa, hakuna otherwise. Na hakuna kitu unaweza fanya, juu already ishafanyika.
Hey. Ha. Mimi hatutazoeana. Na hutaiona Kush.
Kitu ita
Kama ulikuwa unafikiria utampata.
madam, naomba utoke we na Kush pamoja. Go. Tokeni, shikeni simu zenu muende. Shika, shika simu yako. Shika. Na najua kenye kitawaleta hapa, mtakuja kutafuta huyu madam kimuomba msamaha. That's one thing that I know.
Ai. Ai.
Tokeni muende, venye tu mlikuja tokeni muende.
Tokeni, twende, twende babe.
Go.
Twende.
Just go.
Twende. Ai, we, na usithubutu tena.
We, ebu endeni.
Usithubutu tena.
Ebu endeni.
Unasikia? Unasikia? Na hii nywele yako imechakaa. Shame on you.
Ni nywele tu unaona peke yake.
Mwache, mwachane na yeye aende.
Wendeni.
Go madam, enda.
Shame on you.
Enda. Mimi I don't know. I just don't know. I just don't know what is happening. Madam, hivi ndio umekuwa ukiishi?
Eh. Tumekuwa tukikaa hivyo sasa.
Mimi kitu naweza kosa kuweza kuondoa what is happening, but nakuahidi we are going to bring a pastor. There is a pastor that I know mwenye atakuja afanye deliverance kwa Kush.
Yeah.
At least tuone kama ata change.
Yeah.
This woman, me I don't know how we are going to arrange this, but we are going to arrange on how everything is going to be solved.
Yes.
Na unaona hii, this is not ati ni mambo ya nini, this is a spiritual thing.
Yeah.
This is a spiritual thing. And all we need is a pastor to come, at least afanye deliverance, at least akuje afanye something, because we don't want to be too late for that innocent child kitu kimfanyikia.
Yeah.
Already they are planning on how they are going to do the sacrifices and all that. Amemtumia sijui ni mwanamke ama ni mwanaume anaitwa Ndala, amemtumia picha ya mtoto wa huyu mama. Thank you so much guys. Stay tuned. We keep you updated. Bye.